Nageenin badhaadha. Yooyyaa. Amale yooyyaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Isiolo nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ala, wangwana wa Isiolo, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Isiolo County. Na mimi nataka niwaulize watu wa Isiolo, mimi asubuhi ya leo nimeanzisha ujenzi. Sawa sawa, mimi najua mko na maneno, mtaongea mambo yenu baadaye baadaye. Leo asubuhi nimeanzisha barabara ile inatoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, itoke Kulamawe iende mpaka Modogashe, na baadaye iende Wajir, iende mpaka Mandera, barabara ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hii na kufungua transport corridor ambayo itahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Nyinyi vijana hapa nyamazeni. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo, kwa sababu maneno mnayotaka tutasema hapa, sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Isiolo wanataka mambo yao ya maendeleo izungumziwe na ipangwe, twende mbele pamoja. Watu wa Isiolo, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka niwaeleze nyinyi vijana, nyamazeni. Hata kama nyinyi ni watu wa Guyo, nyamazeni. Tunaelewana? Mimi nataka tuendelee pamoja. Leo mimi nataka niwaambie kutoka hapa Isiolo, sasa barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe, na itoke Modogashe hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremuke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao. Ndio nyinyi mnaweza kusafiri bila ya matatizo, ndio Kenya hii tuweze kubadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Isiolo leo kwa sababu ya mambo ya biashara ya ng'ombe. Hii abattoir ambayo iko hapa tumeweka shilingi bilioni 1 na iko tayari, na mimi nataka niwaeleze kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo abattoir itakuwa inafanya kazi na tutakuwa tunachinja ng'ombe zetu hapa, tunauza nyama yetu kutoka hapa, tunauza Kenya ile ingine, tunauza bara la Afrika na tunauza hata ng'ambo. Hiyo kazi ya nyama na kazi ya mifugo katika sehemu hii itakuwa inasonga mbele, kwa sababu hapa Isiolo ni kaunti ya katikati kwa maneno ya ufugaji, na ndio sababu tumeweka hiyo pesa. Mimi nimekuwa pale, nimeinvestigate na nimeona ya kwamba hiyo sehemu inatoshana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tunaelewana jameni?
Tunaelewana? Tunaelewana? Very good. Mimi nataka niseme hivi. Ya? Mimi nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji, watu wa Isiolo na watu wa Northern Kenya. Hii Northern Kenya, vile tulijenga barabara kutoka Mombasa tukapitisha Nairobi, ikaenda mpaka Malaba. Mimi ninasema nikisimama hapa, na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Isiolo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, kazi hiyo iendelee kabisa kabisa. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa maeneo ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 200 ya kwanza na karibu inakuwa tayari. Na hizo nyumba 200 ya kwanza ambayo ikiwa tayari, tutaweka mpango ingine ya kujenga manyumba zaidi, ili hapa Isiolo tuondoe matatizo ya slums na tuhakikishe ya kwamba watu wa Isiolo wanapata mambo yao ya mipango ya sawasawa, mupate makao na tupange ajira ya vijana wetu wa Isiolo County. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, hapa Isiolo, mimi najua ya kwamba kuna watu wengi ambayo stima haijafika makwao, na mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, serikali ya Kenya tumeweka pesa milioni 650 ya kuweka stima hapa Isiolo pale Merti. Tunaweka mpango ya stima pale Merti, tumeweka mpango ya stima ya last mile hapa Isiolo, na tunasonga mbele kwa sababu tunataka Kenya ibadilike, na Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hiyo program ya last mile connectivity inasonga mbele, na sisi wote tunasonga mbele. Nimekubaliana na county government yenu hapa ya kwamba hospitali yenu hapa tutaweka equipment ya kutosha. Tumeshakubaliana ya kwamba tunaweka equipment katika hospitali yenu ndio tuweze kuhakikisha kwamba mambo ya matibabu inafikia kila mwananchi, akiwemo wananchi wa hapa Isiolo. Tumekubaliana jameni? Vile vile, mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, Hii mpango nimeanza hapa. Hapa tunaweka pesa ya serikali. County government itaweka 250 million, national government itaweka 250 million, tujenge County Aggregation and Industrial Park ambayo itawezesha wafanyibiashara wa Isiolo wawe na mahali ya storage, wawe na mambo ya cold room, tufanye agro processing, tuhakikishe ya kwamba mazao ya watu wa Isiolo inafika sokoni ikiwa katika hali nzuri. Na hii shamba tumetoa kama serikali kutoka watu wa prisons ili tuweze kujenga County Aggregation and Industrial Park ambayo itasaidia watu wa kaunti hii, watu wa Isiolo. Isiolo hoye! Isiolo hoye! Isiolo hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Munasema tuendelee na kazi ama munasema munataka mambo gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nataka nikubaliane na nyinyi, tunaendelea na Kenya inasonga mbele na tutafika kwa mapenzi ya Mungu. Mambo yale mengine ambayo yako hapa tutazungumza na viongozi wenu. Hapa tuko na viongozi wengine ambao wako ni watu wa Isiolo. Tuko hapa na gavana wenu Bwana Guyo yuko hapa. Tuko hapa aongee.
Haya, haya, haya. Isiolo oye! Isiolo oye! Isiolo oye! Haya, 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 tulie, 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 tulie. Tulie, Kasanya, tulie. Haya, asanteni. Haya, asanteni. Asanteni, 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 asanteni. Haya, asanteni, asanteni. Mimi nataka kurudishia rais ambaye tunampenda shukrani ya dhati sana. Rais, karibu Isiolo. Sisi watu wa Isiolo tunapenda Rais William Samoei Ruto. Isiolo oye! Isiolo oye! Haya, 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 haya. Nimesikia, asanteni jibo ji.
Aya.
Haya, asanteni, asanteni. Haya, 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 haya.
Asante, asante. Wacha nimuite.
Haya, vijana. Haya, haya. Haya, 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 vijana.
Asante.
Asanteni, asanteni, asanteni. Jibo ji ako sawa. Wewe, haya vijana sawa. Haya, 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 haya. Your Excellency, hawa vijana wako na furaha mingi sana. G4G ni Guyo for Governor, yeye ni jina yangu, Your Excellency. Wanasherehekea sana. Lakini leo ni siku ya rais. Wacha tupatie rais heshima, ni sawa? Tupatie rais heshima. Si tusikize viongozi wote. Wale wamezoea kupanga watu wapigie watu kelele, hamtarudi kupiga Isiolo kelele. Tunaelewana?
Haya.
Rais, ile kazi umefanyia Northern Kenya, sisi kama wakaaji wa Northern Kenya tutakupigia kura 100%. Mtapigia Ruto 100%. Nione kwa mkono. Wapi mkono ya Ruto? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Niko hapa na viongozi wengine. Asanteni sana. Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Mumina, aseme jambo.
Haya, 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 haya. Vijana, eh? Vijana! Your Excellency, tunachukua hii muda kutukaribisha hapa Isiolo County. Tunasema rais akaribie Isiolo County, ameleta maendeleo tosha, tumesikia yote na tunashukuru sana.
Asante. Haya. Haya, niko hapa Na gavana wetu, gavana wa kutoka Marsabit, Mheshimiwa.
Isiolo yoya! Isiolo yoya! Salamu alaikum. Tuko na Ruto sio? Wale wanaungana na Ruto, hebu kwa mikono, kwa mikono. Isiolo tutakuja kupanga. Your Excellency, Isiolo tutakuja kupanga. Lammataan duuduu kulamotaasi. Lammataan duuduu kulamotaasi dhumnee baangina. Harkaan agarsiisa, harkaan agarsiisa.
Haya, niko hapa na spika wetu. Spika, panda hapo juu.
Isiolo! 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 Your Excellency, karibu sana Isiolo. Sisi kama watu wa Isiolo, unaona venye tumekukaribisha, tuko na furaha kwa sababu tangu asubuhi umetupea maendeleo juu ya maendeleo nyingine. Your Excellency, ukiona hii crowd ni vijana tupu. Hawa vijana hawana makazi, lakini ile kitu leo umefanya hapa ya kuleta aggregation park hapa itaweza kupea hawa vijana ajira waweze wajisaidie. Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president, tuko na yeye, tuonyeshe kwa majina.
Asante. Haya, niko hapa na Aden Duale, waziri wetu.
Asanteni sana.
Wow. Wote Isiolo, assalamu alaikum. Bulti naga. Nageni badada. Muko salama? Sasa ngojeni. Bas. Bas, wacha niwaambie vijana maneno moja. Rais akiwa Wajir aliweka sahihi ya kusema kijana wa Isiolo, kijana wa Kiambu na Northern Kenya wote watapewa ID bila vetting. Na mimi namwambia county commissioner wetu hapa Isiolo, kuanzia jana hakuna kijana Msomali na Mborana na Mrendile na Mturkana na Msamburu ataulizwa maswali ya akitaka kipande. Miaka 60. Nyinyi mnampenda rais? Mnampenda rais? Wangapi wanasema ni watu wa rais? Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Senator Fatuma Dulo awasalimie.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. We, ukirusha mawe. Salamu alaikum. Poleni sana. I think there is nothing wrong.
Aya, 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 aya. Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Raso, mbunge wa kutoka kule Marsabit, Mheshimiwa Raso.
Isiolo oye! Isiolo oye! Isiolo oye! Asante, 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 asante. Asalamu alaikum. Wangapi wanasema tunakaribisha Ruto Isiolo? La mkono, la mkono. Wangapi wanasema Ruto ameleta maendeleo? Maendeleo, maendeleo. Asante sana, asante sana.
Thank you. Haya, kuna viongozi wengine wengi. Niko na mbunge wa kutoka Lagdera, mpigeni makofi. Niko na mbunge wa kutoka Kieni, mpigeni makofi.
Niko na mbunge kutoka kule Lafey, mpigeni makofi. Niko na MCAs wetu hapa. Niko na huyu Nuhu ambaye ni CEO wa mambo ya, huyu Nuhu nimempatia kazi ya mambo ya sports fund, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu wa hapa, mpigeni makofi. Niko na Tia Galgalo, mpigeni makofi. Niko na huyu MCA, na sisi wote ni timu moja. Hii mashindano yenu hapa niko kali sana. Hey, muko na mashindano kali hapa, lakini muko sawa tu, muko sawa. Bas, watu wa Isiolo, mimi nataka niseme asante sana. Nimefurahi kufika Isiolo, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you. Thank you, Isiolo.
G4G. G4G.